Bwana huyu mbele yetu ni Mbabe Dullah Mbabe Dullah Ntabe, mwenye ngumi zake za Dar es Salaam na Tanzania, Afrika Mashariki na dunia pia, chata kubwa. Hapa tuko warehouse leo ni kupima uzani ama uzito kati ya Ibra Class, Side Chino na mabondia wengi wengine, lakini Dullah Mbabe tumekukuta hapa na mara kadhaa umeonekana na kwenye clip huko upande sana wa Ibra. Nataka uniambie kwa nini umemchagua Ibra?
Ni timu yangu. Tunafanya mazoezi pamoja, tunalala pamoja, tunakula pamoja. Yaani kwamba Ibra na mimi timu moja. Mi Dullah Mbabe timu Ibra. Ibra timu Dula. Kwa timu moja. Yes.
Sasa kwa namna ulivyotazama maandalizi yake mwanao kabisa wa kempu yako na mtaani, unategemea tutakwenda kuona ubora wa Ibra Class ambao tumeuzoea kesho hapo katika ukumbi huu?
Yaani Said Chino bondia mwenzangu na ni mdogo wangu, ananiheshimu sana. Na ni mtu ambaye hatujawahi kuwa na tofauti na ni mtu ambaye nakaa napiga naye story vizuri. Ila kesho atapigwa kama ngoma ya daku, unavyosema ile kanka kanka daku kula. Yaani kwa maandalizi yaliyoandaliwa huko. Yaani kesho mtu atapigwa nganga nganga daku kula. Yaani amini yani.
Side namba 2, huyu namba 1 ni uzani watu kwenye graph, watu kwenye wanasogeleana. Unasemaje mtu namba 1 namba 2 apigwa namba 2 kama ngoma au kama kula daku?
Moja na mbili ipi kubwa?
Kubwa moja.
Basi.
Baada ya moja inafuata 2, lakini sio 4.
Bado inabaki moja. Yaani ile namba moja bado inabaki moja.
Huoni kama kesho tutakuwa tunaangalia dabi ya ngumi?
Rais na makamu wa rais. Kumbuka yule rais, kwa nini uweke makamu? Bado yeye atabaki kwa rais.
Asipokuwa rais anashika nafasi, anashika nchi makamu au?
Mpaka asipokuwepo. Kama yupo.
Side amepiga watu wengi sana kimataifa. Yeye anatamba kwamba Side anapigana sana, Side Chino anatamba anapigana sana kimataifa. Kwa hiyo leo kesho anataka kuleta ladha ya ngumi Tanzania. Lakini ukiacha yote, tumeona kesho tunaenda kuangalia Mtanzania na Mtanzania. Hapa katikati kuna biashara ilikuwa imeingia, basi Dullah Mbabe atalitoa Mkongo, Mfaume atalitoa South Africa, lakini kesho tunaona vijana wa Kitanzania wakiwa wao ndio wenye usiku wao.
Yaani kwamba promoter anategemea na promoter. Kama mimi, mechi yangu mimi
Najua shughuli yako ipo mwezi wa 7 Katompa na Kanyaga.
ipo. Mwezi wa 7 tarehe 15. Katompa. Ila kwamba referee, unajua ile mechi nilishinda. Ila kuna mtu mmoja amezingua afu hatakiwi awepo hata ukumbini.
Anasemwa sana huyu mtu, kwa nini?
Wewe tulia, nitakuonyesha. Wewe tuamini, kwanza kesho Said Chino anapigwa kama ngoma tan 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 dakukula, alafu tutaangalia Katompa anapokelewaje. Asante.
Na sasa wewe muda mrefu baada ya Morogoro watu wanahamu kuona Dullah kwenye mapambano yake ya kimataifa ambayo kama unazungumza mwezi 7. Unaamini Katompa atafanya yale aliyofanya mara ya kwanza?
Da, yani kama ataweza kumaliza, kama ataweza kufika raundi ya 6, wampe tu ushindi.
Shakuja hapa. Shakuja hapa. Na yule ni waziri sasa hivi, ni mteuliwa kule Kongo, unajua.
Nitamhukumu.
Mwanasheria Kongo.
Kuna jaji hapo anahukumiwa.
Jaji atahukumiwa Dullah Mbabe na mfungwa.
Mfungwa na mfungwa.
Jaji atahukumiwa na mfungwa. Katompa atahukumiwa na Dullah Mbabe. Atapigwa kama ngoma na yeye au atapigwa kama nini?
Hivyo hivyo kama daku kanga kanga daku kula.
Bwana Dullah Mbabe.
Oyo.
Mimi nataka uniambie, unipe ufahamu mmoja. Nimesikia hapa kwamba ukipima uzito kwenye pambano, kama uzito ukiwa umezidi utaambiwa ukaupunguze. Hapa mjini kuna watu wana vitambi sana. Nyinyi mnapunguza uzito kwa masaa mawili, mnapunguzaje kilo 2 kwa masaa mawili? Unafanya nini yani?
Yapo mazoezi. Yaani kwamba unajua uzito wa bondia unaweza kupunguza hapa kilo 2, baada ya nusu saa unaongeza kilo 5. Kwa hiyo iko hivyo. Sio usitegemee kwamba mtu mwenye kitambi basi akifanya mazoezi akipunguza kilo atabaki huko kwa alipopunguza. Hapana. Kuna njia na project yake. Yes.
Au sio?
Yes.
Bwana hongera mwana Yanga.
Asante sana. Dar es Salaam Yanga Afrika.
Asante sana.
Oh, tukutane uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Yanga akimsulubu mtu tukitoka na hapo mimi tiketi ya ndege mama unajua kanigea.